Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ndio chama pekee mbadala, chama chenye kuleta matumaini mbadala katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Tumetawaliwa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kutawaliwa na chama kimoja tokea imetoka kuwa TANU mpaka imekuja kuwa CCM. Tukipiga mahesabu sasa hivi ni takriban umri wa miaka 60 na kitu, umri wa mtu mzima. Lakini wakati baba wa taifa anaingia madarakani alisema Tanzania ina maadui wakubwa wanne kama sijakosea. Kwanza ilikuwa ni umasikini, alisema vile vile na maradhi kama sijakosea. Lakini katika hayo yaliyozungumzwa hakuna hata kimoja ambacho Watanzania tumeweza kukiondoa na tukasema katika hili kwamba tumefanikiwa. Tukisema umasikini, Watanzania bado ni masikini. Na Chama cha Mapinduzi ukizungumza hoja hii, kwa nini tuna rasilimali zote? Tuna dhahabu sisi, tuna almasi, tuna gesi, tuna dalili ya uwepo wa mafuta, tuna mito na maziwa, tuna ardhi yenye rutuba, tuna hali ya hewa katika mikoa tofauti tofauti, tofauti na baadhi ya nchi. Kuna nchi inakuwa na ardhi uniform, hali ya hewa ni uniform, kama ni baridi nchi nzima ni baridi. Sisi Tanzania tuna hali ya hewa tofauti tofauti. Ukienda kuangalia hali ya hewa ya Dar es Salaam ni tofauti kabisa na hali ya hewa utakayokutana nayo Iringa. Hali ya hewa ya Iringa ni tofauti na utakayokuja kukutana nayo Ngara. Ina maana tuna hali ya hewa nzuri yenye uwezo wa kuhimili kilimo cha namna yote kutokana na mazingira husika. Lakini ukiwauliza watu wa Chama cha Mapinduzi, mbona mpaka leo tunaambiwa sisi wa Tanzania ni taifa masikini ndani ya miaka 60 ya kujitawala wenyewe? Wanakwambia sisi Tanzania ni taifa changa. Hebu tujiulize katika mazingira ya kawaida. Mtafute mtu aliyezaliwa mwaka 61, mzee mlete hapa, alafu mwambie huyu kwamba ni mchanga, amekwisha zaa na amekwisha jukuu, na wajukuu inawezekana sasa hivi wana mimba au na wenyewe washajukuu. Vipi leo mtuambie ndani ya miaka 60 na ya kujitawala wenyewe, Chama cha Mapinduzi mnatuambia nyinyi bado wachanga? Uchanga huo ni wa namna gani? Kimsingi ni kwamba Tanzania hatuna tatizo la rasilimali. Tanzania hatuna tatizo la watu. Tanzania tuna tatizo la uongozi. Viongozi hawajajitoa kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, wamejitoa kwa ajili ya maslahi yao pamoja na familia zao. Na ndiyo maana kila siku nahoji katika hili. Angalieni mfumo walioutengeneza Chama cha Mapinduzi, ni mfumo wa tabaka tawala na mfumo wa tabaka tawaliwa. Jiulize Mwanangara, nafasi yako katika Tanzania hii ni kutawala au kutawaliwa? Nitakupeni mifano ili mjue kwamba haya mambo mengine yanayokwenda yanafanyika kusudi, si kwa bahati mbaya. Na wametuona kwamba sisi Watanzania ni watu wajinga, ndio maana wanatuchukulia hivyo. Kubwa ukizungumza katika upinzani wanakwambia sisi bwana tumedumisha amani, mkiwapa wapinzani kutatokea umwagikaji wa damu. Hivi sisi tunachotaka madaraka, tumepata madaraka, tumeingia Ikulu, tumeunda serikali. Hiyo damu sasa anamwaga nani? Sisi tulopata au nyie mliokosa ndio mtakao mwaga damu? Sasa hapa ambaye anaonyesha kwamba kuna hatari ni nani? Sasa tunachowaambia wao wamejitengenezea mfumo, kila unachosema kwamba upinzani ni hatari, upinzani ni vita. Kama upinzani ni hatari na upinzani ni vita, majeshi mnayo nyie, bunge mnalo nyie, mahakama mnazo nyie.
Upinzani ni hatari. Kinachofanya msifute upinzani ni kitu gani? Ina maana mnatucheza shere, mnatufanya sisi hatuna akili sawa sawa. Chadema ni chama cha kidemokrasia. Chadema ndiyo chama mbadala kinachoweza kuja kuibadilisha Tanzania na kuleta maisha bora kwa Watanzania. Hakuna chama mbadala zaidi ya chama cha demokrasia na maendeleo. Wenzetu wanatuambia amani, kila utakachosema amani, kila utakachozungumza bwana tunatuza amani. Jamani, kimsingi wa Tanzania hawana amani, bali wana utulivu. Kuna utofauti wa amani na utulivu. Huwezi kuniambia mimi nina amani, wewe umekula, mimi sijala. Ukiugua wewe unakwenda kutibiwa India, mimi napelekwa katika zahanati ya kata, hata panado hakuna, uniambie mimi nina amani. Amani sina, ila cha kufanya sina, natulia. Watanzania tuna utulivu, hatuna amani. Tuna utulivu tu, hatuna amani. Angalia mfumo wa Chama cha Mapinduzi, kuna tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Tabaka tawala ni lipi? Angalia Zanzibar leo, rais anaitwa Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi ni rais wa Zanzibar. Baba yake Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar, akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamaliza, kamtengeneza mtoto wake, na yeye pia ameendelea kutawala. Tabaka tawala. Palikuwa na mtu anaitwa Samuel Sitta, mke wake Margaret Sitta alikuwa waziri, alikuwa mbunge, na mume alikuwa waziri, alikuwa mbunge, akawa spika wa bunge. Tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Kuna mtu leo hii anaitwa Nape Nnauye, baba yake alikuwa anaitwa Moses Nnauye. Huyu baba yake alikuwa ni kiongozi katika Chama cha Mapinduzi na katika serikali. Baba ameondoka, mtoto amekamata cheni ya utawala. Ndio wako hivyo. Jiulize wewe Mwanangara, nafasi yako ni ipi? Ukiambiwa hao bwana sio wenzenu, jioni tuunganike masikini, tuwaondoe hawa. Wewe unasema hapana bwana, CCM imenilea. Imekakulea baba yako na mama yako, unasema imekulea CCM. Wewe una akili sawa sawa? Lini uliwahi kuletewa nepi kutoka Chama cha Mapinduzi? Lini? Lini letewa maziwa kutoka Chama cha Mapinduzi? Unatafuta laana ya mzazi wako bila sababu bwana. Wote tumelelewa na wazazi wetu, lakini umasikini huu tuliokuwa nao ni umasikini wa kutengenezwa, si umasikini wa kadari ya Mwenyezi Mungu. Mungu katujalia neema kubwa. Angalieni hapa Ngara, nenda Kabanga, nenda angalia kijani kilivyo, lakini tizama hali za maisha ya vijana leo hii hapa tukitizamana, kijana hajulikani nani, mzee hajulikani nani, wote tumechoka. Ukimtizama kijana akitaka kuzungumza kama anakung'ong'a, akikaa kimya kama anataka kupiga chafya, akikaa akikuangalia kama vile anataka kukulia, yani sura imejikunja. Wote tumekuwa wazee. Maisha gani haya? Maisha tuliyokuwa nayo, hatuli tunachotaka, tunakula tunachopata. Nafsi inatamani kuku, kilichopo mbele ni ugali na matembele, unakula usije ukafa tu. Ndio maisha tunayoishi leo. Ukija ukitupima hapa, unaweza ukatukuta wote si tuna homa. Dar es Salaam ndio kiboko katika maisha. Dar es Salaam tunakula kuku, yani kisicholiwa katika kuku ni manyoya peke yake. Leo mpaka ngozi inaliwa. Dar es Salaam leo kuna maisha, sijui huku mtu anaamka asubuhi anakuambia nina hamu ya miogo. Hamu ya miogo, kula miogo miwili mitatu, bakuli zima miogo 10, hiyo hamu au ndio unamalizia matatizo hapo hapo? Leo mtu anakula chakula mboga mbilimbi. Jamani, mbilimbi sio mboga, mbilimbi ni appetizer ya kukufanya uendelee kula, upate hamu ya kula. Lakini leo ugali bakuli zima, mbilimbi ndio kimejaa kibakuli kidogo kidogo, mtu anakula huku anatoka kamasi kutokana na pilipili, anywe maji mengi ili apate kushiba haraka. Maisha gani haya? Wazee wetu zamani ilikuwa wakizaa wanazaa mpaka watoto 10, mama mmoja baba mmoja. Leo kwa umasikini tuliokuwa nao mpaka kuzaa hatutaki. Ukiona kitoto chako kimoja kisha ukae na mkeo aje akwambie, mume wangu, mwezi huu nimeona siku zimepita. Badala ya kufurahia kwamba neema inakuja unapata mtoto, unaanza kumlaumu mkeo. Wewe bwana, mbona unakuwa mzembe? Ina maana hujui kuhesabu siku au inakuwaje? Yaani badala ya kupata mimba mkeo ushangilie, unamlaumu. Hatutaki kuzaa, hali mbaya. Sasa mpaka hapa mnahitaji wa Tanzania tuwaambie nini kwamba umefika sasa wakati wa kufanya mabadiliko ya kweli katika ardhi ya Tanzania? Narudia, tuna tabaka tawala na tuna tabaka tawaliwa. Nimezungumza kuna Nape Nnauye. Leo ameondoka mzee Kikwete, Alikuwa mbunge, akawa rais, amemaliza. Leo kuna mwanae Ridhiwani Kikwete, mbunge, leo waziri. Ndio wanarithishana hivyo. Wewe nafasi yako ni ipi? Maisha tunatofautiana sana sana. Sisi tuliokuwa masikini, watu wa uswahilini, ndio tunaojijua harakati na hali zetu za kimaisha, hali mbaya. Ukiumwa leo, ukienda hospitali, gharama ya matibabu, ukienda na kadi ya Chama cha Mapinduzi unapata priority, unapata punguzo, si ndio? Maji yakikatika hapa Ngara, nyumba za Chama cha Mapinduzi yanatoka, nyumba za Chadema ndio hayatoki, si ndio? Ukienda kununua sukari kwa bei ghali, ukienda na kadi ya Chama cha Mapinduzi dukani inapungua, si ndio? Tunahitaji kutafakari katika hili. Kaa pamoja na jamaa yako, jaribuni kuzungumza kiupendo tu. Kubaki Chama cha Mapinduzi, bakini. Yawezekana umeipenda kutokana na rangi, yawezekana kutokana na posho unazopata, lakini inapofika katika jambo la haki la kulipigania, basi ungana na chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katika kupiga kura na kuhakikisha inakamata madaraka katika ardhi hii ya Tanzania. Ndio busara iliyobakia. Vijana wenzangu, hali ni mbaya, tunahitaji kuyafanya hayo. Maisha yetu ni maisha ya kubahatisha. Mtu anaamka asubuhi hajui anakwenda wapi. Ukimuuliza vipi, anakuambia mimi nakwenda kuhangaika. We mtu mzima na akili zako, kinachokuhangaisha kitu gani? Yaani unahangaika na nini? Hali mbaya. Inafikia pahala hata ukinunua soda leo, akija mgeni nyumbani kununua soda inabidi ufukuze watoto. Yaani unamfukuza mtoto abaki mgeni peke yake, ndio unaangalia Joseph yupo au hayupo, ndio unamnunulia soda. Sasa ulikuta toto lenyewe tundu, aondoke huko, ushajisahau, anarudi amkute mgeni anakunywa soda, anamuuliza tamu eh? Hata mimi ninakunywa. Ndio kashakuumbua hivyo. Yaani leo hata kununua soda starehe imekuwa hivyo. Hali ya maisha ni mbaya, tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Ndugu wananchi, namalizia pointi yangu kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Pambano. Maisha tunatofautiana sana. Wakati fulani mimi nilikuwa na rafiki yangu, baba yake alikuwa mbunge na waziri, anakaa Masaki, Dar es Salaam. Ilikuwa inafikia pahala akanialika chakula. Angalieni maisha jinsi yalivyokuwa tofauti, ndio uweze kujitambua. Wewe mwana CCM hapa Ngara, CCM bwana wanajua kuwatunza watu. Leo wajumbe wa nyumba kumi kumi wamepewa cheo, wanaitwa mabalozi. Yaani mjumbe wa nyumba kumi kumi anaitwa balozi, na mwenyewe anahangaika, anaweka bendera pale, anasema mimi ni balozi. Haya, wewe ukiwa balozi wa huku Ngara, na wale wa Sweden na Marekani wataitwa nani? Eti balozi wa nyumba kumi kumi na yeye anajiita balozi, na wa Sweden kule anaitwa nani?